Okay, uko aje?
Vizuri.
Mi naitwa Kenstar ama Kennedy, mwalimu wa Sunday School hapa. Nafikiri umejijua hilo. So, naweza kufahamu kwa jina gani?
Yusufu.
Mhm. Tokea wapi? Mimi natokea Kenya, nimefahamu kupatana na wewe. Enyewe nimesikia mahubiri yako ukihubiri, nikasikia ni kama uko na Mungu ndani yako. Ni kama uko na ile uwepo wako, uko na uwepo wa Roho Mtakatifu, hadi nikabarikiwa, nikatamani na mimi nikuwe mhubiri mkubwa kama wewe. Sasa wewe ulikuja kujuaje kama unaweza hubiri, unaweza omba?
Niongozwe na Roho Mtakatifu.
Ah, sasa
Siwezi niliomba, nikaomba Roho Mtakatifu, Mtakatifu akaniongoza.
akakuongoza. Yeah, so ukajipata in the situation. Yani before ukuje uombe, ulikuwa unajisikia uko na ile wito ama ni kitu ulikuja kutamani, ukatamani kukuwa mhubiri, ulitamani alafu ukaomba.
Nilitamani. Nikaomba.
So ndo ukajipata kwa ile situation. So kuna situation nyingine huenda inapatananga na watoto wadogo kama wewe, mtu kama mimi, hata angali mimi ni mkubwa, naweza pata na situation kama hiyo. Unapata ukiwa mahali peke yako, unajisikia ni kama unaweza hubiri, unaweza omba, lakini tuseme ukifika mbele ya umati, chenye ulikuwa unataka useme mbele ya watu inapotea kabisa, inaenda. Sasa hiyo situation unapata mtu ashaachana na hiyo. Hiyo situation ishai kupata, kama isha kupata ulifanyaje ikakutoka? Kwa maana mtu kuna kitu inakuanga uoga kwa binadamu. Hasa kama mimi naweza simama pale mbele nisahau na chenye nilikuwa niseme. So kitu kama hiyo ishai kupata.
Mimi nilikuwa sina uoga.
Mm.
No, kweli nilikuwa sina hata uoga, lakini nilimwomba Mungu anipe moyo wa ujasiri na ushujaa.
Mm. Mm. So ulikuwa unaomba Mungu akupe moyo ujasiri na ushujaa, so ndo akakupa. Kwa maana nimesikia mahubiri yako ni kama uko na Mungu ndani yako. Ni mahubiri imejawa na Roho Mtakatifu. Na mimi nikatamani kukua mahali, nikatamani mimi nifikie katika hiyo kiwango. Mimi unaponijua, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Mimi huimbanga nyimbo za gospel. So ukiingia kwa channel yangu kuna channel yangu Kenstar Mutua YouTube, nimeimba wimbo moja, Baba nitie nguvu niutikise ulimwengu na hili neno lako.
Video
Nitakuonyesha, sijashoot video bado, ni audio hasa nitakuonyesha. So na mimi katika huduma ya uimbaji naweza fanyaje na ni nini naweza ni advice nikue kama yani mtu yani unaona hiyo wimbo ikinikujia, niliomba Mungu anipe uwezo. Yani nikisimama mbele ya watu nanena neno moja linasambaza ulimwengu mzima, kila mtu analisikia hilo neno lake. Sasa naweza fanya aje ili nikuweze nikinena neno la Mungu linafikia ulimwengu mzima?
lazima muombe Mungu, mwambie Mungu, nimekuja kwako, maana umetuumba ili sisi tukuabudu.
Mm. Mm. Mm.
Mungu hachoki wala halali kwa ajili yetu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima muombe Mungu aniondolee hilo aibu.
Mm.
Mimi hapa nilikuwa na kigumizi, lakini siku moja niliapa Mungu, nikaomba nikaomba, kigumizi chote kikaisha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unatakiwa umuombe Mungu anipe moyo ujasiri na ushujaa.
Mm. Mm. Mm.
Na ukishaomba tu, ombea na nyimbo ambayo unataka uimbe, Mungu atakupa moyo wa ushujaa na utatangaza injili ulimwengu mzima.
Mm. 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 Asante, asante, asante. Nimebarikiwa na hilo. Hakika leo umekuwa wa baraka kwangu. Na si mimi kwangu, hata umekuwa kwa baraka kwa mwingine. Hilo umeniambia nitalifanya, nitalitia bidii na pia wewe katika maombi yako, katika nini, uniombee pia na nyimbo zangu ziende zikawabariki wengi, zikawaanguze wengi, zikawaponye wengi, kwa maana ndani yangu nasikia niko na wito wa uimbaji.
Nakuombea.
Ninaimba sometimes, hata leo nikiamka asubuhi, niliamka nikamulilia Mungu, nikasema nitakaa kuwa mwimbaji mdogo hadi lini? Mungu si unionekanie hadi nijulikane, nikuwe nikiimba Uganda, US wananisikia nyimbo zangu zikiwabariki. Leo nikamulilia mpaka akaniletea wimbo mwingine bado sijautunga. So unaona changamoto zenye napitia. Wenyewe ulisema kuna changamoto unaweza pitia, ni changamoto za kifedha, kwenda kurekodi, kushoot. Hizo ndo changamoto zenye napitia. So ukiomba pia naombe Mungu anibariki hizo changamoto zinipite, kama ni fedha anibariki, niende nishuti video mzuri, niimbe nyimbo mingi, angalau niinue ili jina lake. Si kwa ajili ya utukufu wangu, ni kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Sihubiri kwa ajili ya nipate ile famous ama nini, ni kwa ajili ya Yesu mwenyewe.
Akuwe famous. Yaani nikisema neno la Mungu, kila mtu anasema huyo ni Mungu mwenye ninamwabudu. Na pia ndani yangu Mungu ajidhihirishe. Nikisimama mbele za Mungu, enyewe unaonekana huyu kijana ako na Mungu ndani yake. Unanipata? So, ukiwa katika juhudi zako katika hii kuhubiri, nini pia unikumbukange kwa maombi. Kenstar Mutua, ukiingia kwa YouTube, niko hapo utaupata huo wimbo wangu. Nitakuonyesha tukimaliza hii video na nitakuwa kwa baraka. So, unaweza ninenea mawili tu mabaraka katika uimbaji, kama utaniombea ni sawa, nitashukuru kwa hilo. Nikatoka.
Fumba macho yako.
Okay.
Roho Mtakatifu ukapate kumpigania kijana huyu. Roho Mtakatifu ukapate kumtetea akawa mwimbaji mkuu wa kimataifa, akajulikane kuliko wote wanaojulikana hapa duniani, akajulikane Uingereza, akajulikane Uganda, akajulikane Tanzania, akajulikane nchi nzima, katika jina la Yesu. Mjaze nguvu, mjaze vipawa na kalama, mjaze neema yako, mjaze kibali chako, baraka zako zikapate kuwepo juu yake, na ukapate kumpigania, ukapate kumtetea katika wimbo naoimba, ukapate kumpa nyimbo zaidi na zaidi, ukapate kumpa maarifa zaidi na zaidi, akatoe nyimbo video, akatoe nyimbo audio, na nyimbo zake zikatambulike dunia nzima, wakakujue kwamba wewe ni Mungu kupitia nyimbo za huyu kijana, katika jina la Yesu.
Yes. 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 Nipiganie. Yes. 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 Yes.
Roho Mtakatifu mpiganie kijana huyu kwa neema yako na kibali chako, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nikiomba na kushukuru na kuamini, amen.
Amen. Okay, asante, nimebarikiwa na hilo. Tuna imani Mungu atatenda. Cha muhimu ni imani. Saa niko na huyo ni brother yako ama nani? Mwenye ako kando yako?
Wow.
Okay. Sasa uko aje?
Poa. Poa.
Nafahamu kukupatana na wewe na kujuana na wewe. Mimi naitwa Kenstar Mutua. Sasa wewe tunakujuaje?
Naitwa Sani Abraham.
Mhm.
Namjua Mungu, nampenda Yesu, namjua Yesu ndo mwokozi wa maisha yangu.
Ah.
Yeye ndo ametusamehe makosa yetu, alisulubiwa msalabani kwa ajili yetu.
Yes. Yeah.
Nimekusikia we ni mwimbaji na mwimbaji mwenyewe. Sasa Mungu naomba kubariki pia aweze kukuongeza nyimbo mzuri mzuri.
Yes. Thank you.
Sio hizo wimbo mbaya mbaya, kila roho ya uganga na uchawi napiga na zivunja na kufunika na damu ya Yesu.
Yes. Yes. Yes, vunja.
Niwe hakuna mwingine kama Baba.
Nifunike.
Tunajua unaimbanga wimbo nzuri nzuri.
Yes.
Nimekupenda, nimekuona siku ya leo. Niwe hakuna mwingine kama yeye.
Yes. Na mimi nalifurahi kulijua hilo. Utukufu mrudie Mungu akiwa kitini chake cha enzi. Pia na nyinyi Mungu aendelee kuwabariki na kuwapanua mipaka yenu ya kuhubiri, na Mungu akawaonekanie, akawabariki. Nimefahamu kupatana na nyinyi, sasa tutapatana tu wakati mwingine Mungu akipenda.
Asante.
Asante.